Niseme ninayo furaha kwa sababu si tu kwamba huko nyuma nilikuwa ni mwenyekiti wa muda na huyu alikuwa ni katibu wa muda, sasa ni mwenyekiti rasmi na katibu rasmi kwa shirika linaloitwa pale nyuma kugeuka inaitwa SESDEO, Songea Area Childhood Development Organization. Tumekwenda kwa spidi nzuri, tumerasimisha katiba nzuri wiki iliyopita na tumepata ushauri. Tutakuja tena kwenu kwa ajili ya ushauri kwa ajili ya kusajili mwanzoni kama community based organization, alafu baadaye tutakuja na usajili mkubwa. Lakini rasmi sisi tumeshajitambua kwamba tunayo katiba, tunacho chombo ambacho kinatuongoza. Jipongezeni rafiki zangu. Nitumie nafasi hiyo pia kuwashauri wale walezi waliokuwa wanasuasua kukamilisha taratibu za katiba yao na hatimaye kuwa wanaweza kutumia nafasi hiyo leo, kwa sababu tunasikia walipokutana walikuwa ni wachache mno, wala kwa dakika 5-10 basi wakaweka mambo vizuri, tukashirikiana na ofisi tukashauriana, wakaona sisi tumepita wapi na wao waweze kuwa na mwanzo, sababu nyaraka za kuanzia namna ya kutengeneza katiba zipo, ni rahisi sana kutengeneza. Lakini hilo alikutuleta ni fursa ya pekee tu, nimeona niitumie. Kubwa ni alichosema katibu ni kwa ajili ya ugawaji wa vyeti ambavyo tulipata mafunzo nayo mwezi wa 9, na mbele yetu naona kuna sura ambazo zinatoka kwenye mamlaka ya ustawi wa jamii kwa mujibu wa jinsi ambavyo tulikuwa tumeshirikishana na Anjita. Na kwa vile mimi sio msemaji wa hayo yote, kazi yangu kubwa ni kufungua rasmi. Natamka kikao hiki chenye sherehe ya kukabidhi vyeti kimefunguliwa. Nimkaribishe aliye kushoto kabisa atupe maelezo na ambaye ndiye atakayetoa mwongozo na maelezo kwa ajili ya kumkaribisha mgeni wetu wa kufungua. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila mgeni rasmi nisipotumia nafasi hii kwa uchache huu ukawafahamu hawa walioko mbele yako. Kwa haraka sana, kwa sababu ni wachache, utatamka jina lako na taasisi au shule au daycare center unayotoka. Tukianzia na
Ripota wako kutoka UDF TV.